The future is now.
Wiki kadhaa zilizopita, unakumbuka kwamba alizaliwa bilionea mchimbaji mdogo wa madini ambaye anaitwa Laizer, na aliweza kubahatika kupata mawe mawili makubwa ambayo kihistoria ni mara ya kwanza yamepatikana tangu machimbo ya Tanzanite yaanzishwe hapa Tanzania. Na yeye alikuwa ni mtu ambaye amebahatika, na of course walitangaza mpaka kiasi cha fedha ambacho atakipata tu baada ya kuweza kuuza mawe hayo ambayo ilikuwa ni zaidi ya bilioni 7. Sasa BBC wameripoti kwamba bilionea Laizer amebahatika tena kwa kuokota jiwe lenye uzito mwingine, na hili ni jiwe dogo, ni linashika nafasi ya pili baada ya yale ambayo aliyaokota mwanzo. Sasa BBC wameandika kwamba bilionea wa karibuni zaidi nchini Tanzania, Saniniu Kurian Laizer, aliyetajirika baada ya kuiuzia serikali mawe mawili makubwa ya Tanzanite, sasa anasema amepata jiwe lingine kubwa. Mwezi uliopita alikuwa amepata jiwe la kilo 9.2 la thamani ya bilioni 4.5 na la pili lina kilo 5.8 lenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Sasa anasema amepata jiwe la kilo 6.33 ambalo litakuwa la pili kwa ukubwa kuwahi kupatikana. Serikali inatarajiwa kukabidhiwa jiwe hilo hivi karibuni. So hiyo ni habari ambayo imeandikwa na BBC wakithibitisha kwamba bilionea Laizer amebahatika kupata jiwe lingine, na hili linakuwa ni jiwe la pili ukiacha lile la kwanza ambalo lilikuwa na uzito wa kilo 9.2, na hili ambalo amelipata sasa hivi lina kilo 6.33. So bwana Laizer anazidi kujiongezea utajiri kwa kuweza kupata jiwe lenye thamani kubwa sana tena. Of course bado hajaweza kuweka wazi ni kiasi gani ambacho atapata kama ataliuza hili jiwe la lenye kilo 6.33. Itakuwa ni hela kubwa sana kama hili la kilo 9 lilikuwa na thamani ya bilioni 4.5, naamini hata hili la kilo 6 kidogo litakuwa na mzigo mzito sana. Anyway, hongera kwa bwana Laizer, ndo yale wanasema kwamba mwenye nacho anaongezewa au vipi? Lakini hata wewe ambaye huna usikate tamaa, endelea kutafuta, ipo siku utazichanga na wewe utakuja kufika hapo ambapo watu kama kina Laizer na wengineo waliofanikiwa wamefika. Wana mtazamo gani? Una nini cha kusema? Kwa sababu hii story imekuwa ni story kubwa sana. Nilikuwa napita kwenye page ya BBC hapa, ina zaidi ya comments 703 na wengi wakijiuliza imekuwaje tena, kwa nini jamaa Mazari anamwangukia yeye tu? Ndio hivyo tena, huyu jamaa ni mchimbaji wa madini, imekuwa ni kazi yake ambayo anaifanya kwa muda mrefu sana, hajaanza leo. Kwa hiyo uchimbaji wa madini ni sehemu ya maisha yake, so hata bahati hizi ambazo anakutana nazo ni anastahili, kwa sababu ni kazi ambayo amekuwa akiifanya kama wewe ambavyo unafanya kazi nyingine. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.